Okay, usiache kubonyeza hiyo subscribe button nyekundu ambayo iko chini ya video yako na kuturn on notification. Baada ya kusubscribe, kuna kengele ambayo itakuja, pia unaibonyeza mara moja.
Karibu sana ndugu mtazamaji na msikilizaji katika kipindi hiki. Kipindi kilichopita tuliongea juu ya importance of social media for evangelization. Leo tuangalie hatari za mitandao ya kijamii kwa uinjilishaji miongoni mwa vijana wa wakati wetu. Hakuna shaka kwamba mitandao ya kijamii ina umuhimu mkubwa kwa vijana wa wakati wetu, ingawa wakati huo huo imeweka hatari nyingi kwa vijana wa karne hii ya 21. Mawasiliano katika kanisa kimsingi ni mawasiliano ya habari njema ya Yesu Kristo. Ni tangazo la Injili kama neno la kinabii na ukombozi kwa wanaume na wanawake wa nyakati zetu. Hizi hapa ni hatari za vyombo vya habari kwa uinjilishaji. Kwanza, udanganyifu wa habari, yani manipulation of information. Ni kutengeneza na kutia chumvi habari kwa namna yake isiyoelezeka. Hii husababisha upweke, unyonyaji na unyanyasaji hata katika hali mbaya ya mtandao wa giza. Tazama Christus Vivit nambari 88. Ulimwengu umeona upanuzi wa haraka wa kimataifa na uharakishaji wa taarifa potofu za kisiasa na nadharia za jamaa kupitia majukwaa ya mtandaoni na mitandao ya kijamii kama vile Facebook, Twitter, TikTok, Instagram, YouTube na WhatsApp. Kwa mfano tu, mnamo wa mwaka 2019 na 2020, habari potofu kuhusu janga la COVID-19 ilizuia sana mamlaka ya afya ya umma kwa kuficha maoni ya umma juu ya ukali na uambukizaji wa virusi na vile vile matumizi ya dawa za kuzuia magonjwa na pia kama vile kuvaa barakoa. Pili, uraibu na upweke, yani addiction and loneliness. Hii ni mazoezi au tabia ambayo ina sifa ya kuzuia maendeleo ya mahusiano ya kweli kati ya watu, kama vile uonevu mtandaoni, picha za ngono, mmomonyoko wa haki za faragha, ukabila uliokuzwa na kadhalika. Kwa kweli huhatarisha maisha ya mtu na husababisha ugonjwa wa akili. Hii inaongeza hatari za uraibu, kutengwa na kupoteza polepole kwa mawasiliano na ukweli halisi. Vijana lazima watafute njia za kupita kutoka kwa mawasiliano ya kawaida hadi uinjilishaji mzuri na wenye afya. Tazama Christus Vivit nambari 90. Tatu, matumizi ya muda, yani time consumption. Ni dhahiri kwamba wavulana na wasichana wanaweza kuathiriwa zaidi na athari za matumizi ya mitandao ya kijamii kwa nyakati tofauti wakati wa ujana wao. Wasichana hupata hatari za mitandao ya kijamii wakiwa na umri wa miaka 11 hadi 13, huku wavulana wakiwa na umri wa miaka 14 hadi 15.
Hata hivyo, Profesa Andrew K. Przybylski ambaye ni profesa wa tabia za kibinadamu na teknolojia katika Chuo Kikuu cha Oxford na mkurugenzi wa utafiti katika taasisi ya mtandao ya Oxford alisema, hivi sasa muda ambao vijana hutumia kwenye mitandao ya kijamii ni kisanduku cheusi, maana yake black box. Wanasayansi na wazazi ni sawa. Aliongeza kuwa si kuhusu mitandao ya kijamii kuwa nzuri au mbaya, ni kuhusu vijana wanafanya nini, kwa nini wanatumia, na jinsi wanavyoona inakwenda sambamba na picha kubwa ya maisha ya familia. Ndugu mpendwa, mtandao ya kijamii ni nzuri sana, lakini Wakiingereza wanasema virtue lies in the middle, yani kila kitu kwa kiasi na kwa wakati wake. Asante sana kwa kunisikiliza na ubaki salama.